Huenda usafiri ukatatizwa jijini Nairobi Jumatano ijayo iwapo wahudumu wa matatu watatekeleza onyo lao. Wanaitaka halmashauri ya usalama wa barabarani kubatilisha uamuzi wake dhidi ya matatu zote za Embassava.
Na tungetaka watu wa viongozi wote wa SACCOS na viongozi wote wa vyama vya matatu to strategize and plan for a protest, a national protest ambayo we want to carry out on 1st of July, that's next Wednesday coming.
Kwa hivyo wakikosa kufanya kutimiza sheria, tuna deal naye kama SACCO, sio kama mtu binafsi. Na nia ya serikali ilikuwa hawa watu waweze kuwa kujisimamia wenyewe hata bila serikali kuwepo.
Katika mtaa wa Eastlands, matatu za Embassava zinaendelea kutii amri, zimeegeshwa tu kando kando ya barabara. Wasafiri hapa wakilipia nauli kubwa kutokana na uchache wa magari ya uchukuzi wa abiria.
Transport imepanda sana na gari unakawia kwa stage sana ndio upate gari. Ukikawia sana unapata gari zimekuja zimejaa. Na hapa sasa hivi Embassava tulikuwa tunaenda na 30 bob, sasa unasikia wanalipisha 100.
Kulingana na halmashauri ya NTSA, hali itasalia hivi hadi pale sako ya Embassava itakapotimiza masharti kadhaa ikiwemo madereva wote wa Embassava kupata vibandiko vya kuhudumu, magari yote ya Embassava kukaguliwa kuhakikisha kuwa sheria za mwendo zinafuatwa kando na masharti mengine. Matatu zote za Embassava zinazohudumu maeneo ya Embakasi, Pipeline na Donholm zilipokonywa leseni na halmashauri ya kusimamia usalama barabarani NTSA, ikilaumu mmoja wa dereva wa Embassava kwa ajali ya Buruburu iliyosababisha vifo vya watu watatu na abiria wengine 21 kujeruhiwa. Wakati huo huo, watu wawili wamefariki baada ya magari 6 kuhusika kwenye ajali mapema leo asubuhi katika eneo la Salgaa. Ajali ambayo ilisababishwa na lori hili lililokuwa likisafirisha mbao kukosa mwelekeo kabla ya kugonga lori lingine na kusababisha ajali ya magari 6, watu wawili wakifariki papo hapo. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.